Kama wizara ambayo ndio inasimamia sekta ya afya, naomba nikiri kama ilivyoonekana kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwamba tuna upungufu, tuna uhaba wa watumishi katika sekta ya afya takriban 65% ya watumishi wa afya, ambapo ukilinganisha na mahitaji. Na kulingana na changamoto hii, serikali imeendelea kuwa na juhudi mbalimbali au kufanya juhudi mbalimbali kuweza kuziba pengo, ikiwemo kushirikiana na wadau katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuziba pengo la uhaba wa watumishi wa afya au sekta ya afya. Ukisema wadau wakiwemo Mkapa Foundation ambao ni wadau wakubwa sana, wamekuwa wakifanya kazi nasi katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na stahiki. Na ni maeneo yapi sasa ambayo wizara imeendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha tunaziba pengo hili? Eneo la kwanza kabisa ni eneo la ajira. Serikali imeendelea kuajiri, Wizara ya Afya kwa kushirikiana TAMISEMI, lakini pamoja na wadau tumeendelea kutoa ajira za serikali. Serikali imeendelea kutoa kibali cha ajira ili tuweze kupata watumishi kuziba hili pengo. Na ajira hizi zimekuwa kuna ajira za kudumu lakini pia ajira za mkataba, ambalo eneo kubwa sana ambalo wadau kama Mkapa Foundation wamefanya kazi kubwa ni eneo la ajira za mikataba. Tunaishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwaka wa fedha 2023-2024 tumeweza kupata kibali cha ajira cha watumishi takriban 13,187 wameajiriwa ili kuweza kuziba pengo hili. Lakini ajira za mikataba zaidi ya watumishi 4,000 wameweza kuajiriwa. Na ninaweza nikasema juhudi hizi zimefanywa na serikali lakini na kushirikiana na wadau wa sekta ya afya wakiwemo Mkapa Foundation. Eneo la pili ambalo tumeendelea kulisimamia kama wizara kuhakikisha wananchi wanapokea huduma bora ni eneo la uzalishaji wa wataalamu. Ninaweza nikaanza kwa uzalishaji katika ngazi ya kada za kati, matabibu, maafisa tabibu, lakini wauguzi na wakunga, wafamasia, ambapo ni kwenye nguvu kazi ya watumishi sekta ya afya wanachangia zaidi ya 85%. Kwa hiyo serikali imeendelea kutoa miongozo mbalimbali kuweza kuhakikisha ubora wa mafunzo, tunazalisha wataalamu katika eneo hili wenye weledi.
Baadhi ya mikakati ambayo tumekuwa tunaitekeleza ni katika kuleta chachu zaidi yale mazuri ambayo yamefanywa na serikali katika kuimarisha huduma za afya. Kwa mfano, tunaona wamejenga majengo mazuri sehemu mbalimbali nchini. Sisi tunakuja kujazilia kuziba lile pengo ambalo lipo, hususan hilo la watumishi wa afya. Na kama alivyosema, pengo bado ni 65% kwenye vituo. Kwa maana hiyo, lazima tunaamini wako wengine wako kwenye soko la ajira ambao wanasubiri pia kupata fursa ya ajira. Kwa hiyo huwa tunawavutia wale kuwapa mikataba ya ajira ya mikataba kwa muda mfupi mfupi. Kwa miaka yote toka tumeanzisha miaka 18 tumeshaajiri wataalamu wa afya kwa ajili ya vituo takriban 7,000. Ingawa pia tumeongeza jitihada za kuajiri pia wahudumu afya ngazi ya jamii takriban 6,000. Kwa ujumla wake ni 13,000 tumeshatoa hizo ajira. Na kwa mwaka huu tu tumetoa ajira za mkataba 2000, karibu 2097 za wataalamu wa afya, kwa maana kuna wauguzi, kuna madaktari, matabibu na wataalamu wengine wa maabara, na vile vile kwa upande wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii karibu 500. Na bado tunaendelea kutoa hizo ajira kadri tunavyopata fedha. Tunavyobuni miradi yetu, hatubuni miradi yetu peke yetu, tunashirikiana na Wizara ya Afya, tunaangalia maeneo ambayo ni ya vipaumbele kwa wakati huo, na sisi ndio tunatengeneza hiyo mikakati sasa ya kutekeleza hivyo vipaumbele vya kitaifa.
So kwa kuzingatia hili na kuzingatia mambo haya mtambuka, serikali yetu pamoja na serikali nyingine zimekuwa zikiweka vipaumbele katika ukuaji wa mashirikiano ya kitaifa, kisekta, kitaifa na kimataifa katika mikakati ya kuboresha huduma za afya na huduma zote za maendeleo za nchi. Sasa hapa ndio tunajikita zaidi katika mkutano wetu wa rasilimali watu wa kitaifa. Mkutano huu unatoa fursa Na ni dhamira madhubuti ya taasisi yetu ikishirikiana na serikali ya kuweza kuwakutanisha wadau wote wa sekta mtambuka, kuweza kujadili, kutathmini, kukuza mahusiano, kushiriki katika kutoa mikakati mbalimbali ambayo itapelekea kuchangia katika kuboresha upatikanaji na ubora wa huduma za afya, lakini pamoja hatimaye kuchangia dira yetu ya maendeleo ya kitaifa ya mwaka 2030 na ile ya mwaka 2050 ambayo iko katika hatua za uandaaji.